Hapa shekhe anatuletea mlango maalum ambao unakusanya thawabu za kuwa mtu na sifa ya upole katika mambo yote. Thawabu rifqi fil umuri kulliha, katika mambo yote mtu anatakiwa kujipamba na upole, na upole ndiyo ndani yake inapatikana busara, ndani yake inapatikana hikma, ndani yake kunazaliwa fikra zilizo bora. Sasa tukianza katika mlango huu, tunaanza na kauli ya Mwenyezi Mungu katika Surati Al-Furqan. Aya inayoanza mlango wetu ni aya ya 67, lakini aya zenyewe zimefuatana mpaka aya ya 76. 67 mpaka aya ya 76. Aya hizi zinamalizia kwa kusema ulaika yujizauna alghurfata bima sabaru, watu watakaokuwa na sifa zilizotajwa kuanzia aya ya 67 mpaka aya ya 76 katika Suratul Furqan. Unaweza kwenda kudurusi aya zinamalizia kwa kusema ulaika yujizauna alghurfata bima sabaru, watu walio na sifa hizo Allah anatangaza watalipwa maghorofa peponi bima sabaru, kwa sababu ya subira walioionyesha katika maisha ya dunia, subira ya kuyaepuka makatazo, subira ya kutekeleza maamrisho, subira ya kufanyiwa kejeli na watu mbalimbali, wewe ukasubiri, subira ya mitihani mbalimbali. Kwa hivyo anasema watu hawa Allah yujizauna alghurfata bima sabaru, kwa sababu ya kusubiri kwao, wayulaqauna fiha tahiyatan wa salama, na wakati wakiwa katika pepo hizo za ukazi wa milele, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika wake watakuwa wakiwatolea salamu watu wa peponi, watakuwa wakiwapatia maamkizi ya heshima na kuwapongeza. Sasa aya hiyo ya 67 inaanza kwa kusema walladhina idha anfaqu, watu wema miongoni mwa sifa zao wanapotoa katika mambo ya kheri, wanapotoa katika njia za twaa, ima kutoa moja kwa moja katika imaratul masajidi au imaratul madarisi au kuwasaidia mafukara, maskini na kadhalika. Sasa wanapotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lam yusrifu, hawatoi wakafanya fujo katika utoaji wao, hawafanyi israfu wakamwaga mwaga. Israfu ni haramu. Walam yakturu, lakini vile vile pale panapolazimika kutoa, maadamu wanacho wao hawafanyi ubakhili. Walam yakturu, hawafanyi ubakhili. Wakana baina dhalika qawama, watu hawa wanakuwa baina ya israf na baina ya taktir, wanapita barabara ya kati na kati. Kwa hivyo hawawi musrifina, watu wa israfu, wala watu wa taktir, wanapita kati na kati. Na Mtume siku zote anatuambia khairul umuri Ausatuha, ubora wa mambo kuwa kati na kati. Usijilazimishe kutaka kwenda mwisho, utashindwa, lakini usijibweteshe ukawa watiro. Khairul umuri ausatuha. Hiyo ndiyo sifa miongoni mwa sifa za watu wema ambao Allah ameanza na kuwatangaza, Ibadur Rahmani. Hawa ndiyo waja wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wake. Miongoni mwa sifa zao, idha anfaqu lam yusrifu, wanapotoa katika njia za kheri hawamwagimwagi wakafanya israfu, walam yakuturu, lakini pale panapowajibika kutoa kingi hawafanyi ubakhili wakatoa kidogo. Wakana baina dhalika qawama, wanakuwa baina ya israfu na taktir, wao wanakuwa wako kati na kati. Aya hizo zimeendelea mpaka Subhanahu wa Ta'ala akazimalizia kwa kusema khalidina fiha, wakisha kuingia katika pepo za Allah makazi yao humo ni milele. Hasunati mustaqarran wa muqama, uzuri ulioje wa makazi na mafikilio. Yani hawa wana makazi yaliyo bora, wamefika mahala bora, wako katika maisha yaliyo bora. Hasunati mustaqarran wa muqama. Hizo ni aya kuanzia ya 67 mpaka ya 76. Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza katika mlango huu ikiwa ni hadithi ya 1641 an Aisha radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi mama Aisha anaisimulia kutoka kwa Bwana Mtume. Mtume wa Allah anasema, inna rifqa, hakika ya upole, la yakunu fi shay'in, upole hauwi katika kitu chochote, illa zanahu, isipokuwa hicho kitu kilichokuwa na upole, upole hukipamba kitu hicho. Kwa maana mtu akiwa na sifa ya upole, huyo mwenye sifa ya upole huwa anapambika, anakuwa mtu mwema, anakuwa mtu bora, jamii inamtegemea. Ndiyo, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, lakini wala yunzau min shay'in, wala upole hautatolewa kutoka katika chochote au kwa mtu yoyote. Mtu yoyote itakayekuwa hana sifa ya upole, illa shanahu, isipokuwa huyo aliyekuwa hana upole, kwa kukosa sifa hiyo, basi anakuwa na aibu, anatiwa aibu. Mtu aliyekosa upole anakuwa na aibu. Rawahu Muslim. Qauluhu shanahu ay abahu, ukikosekana upole kwa mtu, huyo mtu anakuwa na aibu, ana kasoro, haaminiwi katika jamii, anaonekana si mtu wa maana. Kwa hivyo upole ni kitu kizuri sana. Hadithi yetu ya pili, wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu, hadithi kutokana na Abu Dardai, hadithi ambayo ameisahihisha Imamu Tirmidhi. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasema man u'tiya haddahu min arrifqi, mtu yoyote atakayepewa fungu lake katika upole, faqad u'tiya haddahu min alkhairi, Huyo mtu amepewa fungu lake katika kheri. Mtu akipewa na sifa ya upole, basi amepewa fungu lake katika kheri. Tunapousoma upole, sio maana yake kuwa mjinga mtu. Upole sio ujinga. Upole kuyaendesha mambo kwa busara na hikma. Linapotokea jambo lolote lile, mtu asikurupuke. Sio maana yake hata mtu anachukuliwa kuku wake, uwezo wa kujitetea kumnyang'anya kuku wake anao, lakini akatulia kimya. Vipi? Ah, mie mpole bwana. Sio maana hiyo, sio maana hiyo, bali mtu anatakiwa kuwa na busara. Kwa hivyo Mtume anasema man uutiya hadhahu, mwenye kupewa fungu lake mina rifqi, katika upole, faqad uutiya hadhahu min alkhairi, huyo mtu amepewa fungu lake katika kheri. Waman hurima hadhahu fi rifqi, na atakayekoseshwa fungu lake katika upole, faqad hurima hadhahu min alkhairi, huyo mtu amekoseshwa fungu lake katika kheri. Rawahu Tirmidhi. Kwa hivyo tunatakiwa tujipambe na sifa za upole. Hadithun hasanun sahihun. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna Allaha rafiqun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mpole. Upole wa Mwenyezi Mungu tofauti na upole wa mwanadamu. Pamoja na kwamba maneno na spelling ni hizo hizo, kuna kaida inaitwa mushakala. Maneno yanaweza yakafanana, lakini tafsiri ikatofautiana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu rafiqun, ni mpole. Yuhibbu rifqa fil amri kullihi, Allah anapenda upole katika mambo yote. Ukiwa baba uwe mpole, ukiwa mume uwe mpole, ukiwa mkuu uwe mpole, ukiwa kiongozi uwe mpole, uwe na busara, usikurupuke tu. Wakati mwingine watu huleta maneno kwa chuki zao tu huko mitaani. Basi unapoletewa taarifa kama mkuu, lazima uwe mpole na busara, ufikirie mara mbili, kweli haya yanaweza kuwa ni sahihi yaliyosemwa, au mtu anataka kujisogeza na kujikomba kwangu? Kinyume na hivyo, unaweza ukawadhuru watu wengi, kwa sababu kila anayepata nafasi ya kusogea kwa mkubwa hutengeneza mipango ya kutaka aweze kujiweka zaidi kwa yule mkubwa. Kwa hivyo upole. Anatuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa fi riwayatin li Muslim, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yu'ti ala rifqi, Mwenyezi Mungu anatoa kumpa mtu kwa sababu ya upole alionao, ma la yu'ti ala alunufi, kiasi ambacho Mungu hampi yule aliyekuwa na makuvu na makeke. Unufi, mtu anaweza akawa mpole akafanikiwa zaidi kuliko yule aliyo na makeke. Mbio tu, harakati. Hanatueleza hivyo Bwana Mtume sallama, ma la yu'ti ala al-unfi Wama la yu'ti ala ma siwahu, na vile vile kuliko kile kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakitoi ala ma siwahu, juu ya mambo mengine yasiyokuwa hayo ya unfi. Tayib, hadithi nyingine ambayo sanadi yake ni jayyid, an Jarir ibn Abdillah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha azza wa jal, Allah tabaraka wa taala, Bwana mwenye sifa za kushinda na utukufu, la yu'ti ala rifqi. Ndipo hapana, tumerudi tena, ndiyo? La yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala alkhariqi. Hili neno khariqi lina maana ile ile ala alunufi. Mtu ambaye ana makeke anaweza asifanikiwe kuliko mtu aliyoambatana na upole. Wa idha ahabba Allahu abdan, na Mungu anapompenda mja, a'tahu rifqa, Mungu humpa upole katika mambo yake na maendesho yake. Ma min ahli baitin, hakuna watu wa nyumba yoyote, yuhramuna rifqa, ambao watakoseshwa upole, illa hurimu, isipokuwa watu wa nyumba hiyo wamekoseshwa kheri. Ikiwa watu wa familia fulani ndani yao hamna upole, basi watu hao wamekoseshwa kheri. Lazima nyumba itawaliwe na upole, itawaliwe na busara, itawaliwe na hikma. Hata linapotokea jambo mtu asikurupuke. Ndio ikaja hadithi nyingine, Mtume akatwambia ataani, mambo kuyafanya kwa utulivu na busara. Ikiwa mtu anafanya mambo yake hivyo, aelewe minallah, hiyo taani ni muongozo unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akiwa anafanya mambo yake kwa taani, hata maamuzi yake huwa hajuti. Lakini wal ajalatu, kuchukua hatua haraka haraka kunasababishwa na nani? Mina shaitani. Maamuzi ya haraka yanasababishwa na sheitani. Na mtu anapokuwa anachukua maamuzi ya haraka, mara nyingi kwa 90% ni kujuta tu katika maamuzi yake. Hivyo mtu kakerwa ndani ya nyumba na mama watoto, asitoe maamuzi akiwa na jazba. Mtu amekerwa na mtoto wake, asitoe maamuzi akiwa na jazba. Vivyo hivyo katika sehemu za uongozi, asitoe mtu maamuzi katika jazba, atulie kwanza, kwa sababu utakapotulia utawaza, ukiwaza Mwenyezi Mungu atakuletea burhan, atakuletea mwangaza. Pita humu, pita humu, utafika njia ya salama. Kwa hivyo Mtume sallama anasema hakuna nyumba yoyote ile, ma min ahli baitin, hakuna watu wa nyumba yoyote, yuhramuna rifqa, ambao watakoseshwa upole, illa hurimu, isipokuwa watu hao watakuwa wamekoseshwa kheri kubwa. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala laha, Mtume alisema kumwambia Ummul Mu'minina Aisha, ya Aishatu urfuqi, Aisha, mambo yako maamuzi yako Yote yafanye kwa upole. Fa inna Allaha, kwani Mwenyezi Mungu, idha arada bi ahli baitin khaira, akiwatakia watu wa familia fulani kuwa watu wa kheri, adkhala alaihimur rifqa, anaingiza katika familia hiyo upole. Kama tulivyosema, upole sio maana hata mtoto anatovuka adabu wewe mzee ushindwe kuchukua maamuzi. Sio mke anatovuka adabu wewe mume ushindwe kuchukua maamuzi. Ukiulizwa najipamba na sifa za upole. Mtume ndiyo aliyotuelekeza, muru auladakum bisalati, waamrisheni watoto wenu kutekeleza ibada ya swala lisab'in, wakikamilisha miaka 7, waelekezeni, nendeni nao msikitini wapate kuzoea. Lakini wadhiribuhum, wacharazeni bakora watoto wenu, liashrin, ikiwa watakamilisha miaka 10 bado hawataki kuswali, wacharazeni bakora waone umuhimu wa ibada ya swala. Kwa hivyo kumcharaza mtoto bakora ambaye hatekelezi masala ya msingi haikuondoshei sifa ya kuwa wewe mpole, kwa sababu Mtume aliyetutaka tuwe wapole ndio aliyotuagiza mtoto miaka 10 hataki kuswali acharazwe. Lakini vile vile kwa upande wa wake tumeelekezwa, tukigundua kwa wake kwamba nidhamu imepungua, tumetakiwa tutoe mawaidha na nasaha. Ikiwa bado hawakunasihika, tumetakiwa kuwahama katika malalaji na huduma zipungue kidogo. Ikiwa bado hawajawaidhika na kunasihika, sheria ya Kiislamu imetutaka tuwachapue, lakini ghaira mubarrihin, kipigo sio cha kuwapasua na wala tusiwapige usoni. Busara itumike, lakini anayependwa na mumewe, ikifika mpaka mume kachukua kijimchapo kidogo akamchapua, mwenye adabu zake na heshima zake atajua kwamba mume wangu nimemkera. Tunamzungumza mke ambaye Mungu alitusomesha katika darsa la jana, fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, wana sifa ya kuwa watiifu, lazima wawe watiifu. Hafidhatun lilghaibi, lazima wajiheshimu wakati waume zao hawapo. Kwa nini? Bima hafidha Allah, kwa sababu Mungu amewataka wajiheshimu, wajitambue. Kwa hivyo unapochukua hatua kama hizo zilizoelekezwa na sheria, hazikoseshi au hazikutoi katika sifa ya kuwa wewe na sifa ya rifqi. Tumefahamiana? Tayib, hadithi yetu nyingine ambayo inakamilisha mlango wa thawabu rifqi fil umuri kulliha, hadithi ya Ibni Mas'udi radhiyallahu anhu. Hadithi ya Ibni Mas'udi radhiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama anasema kuwazungumza masahaba zake, anasema kutuzungumza wafuasi wake, anasema ala ukhubirukum, si bora nikawafahamisha, si bora nikawakhabarisha, biman yaharumu ala nnar, nikawafahamisha mtu ambaye ni haramu kuingia motoni. Hamtaki kumjua mtu ambaye ni haramu kuingia motoni? Au biman taharumu alaihi nnar, Au si bora nikawafahamisha mtu ambaye moto kwa mtu huyo ni haramu, kama ilivyokuwa kwa Ibrahima wakati alipotupwa katika moto, moto ukaambiwa moto muache Ibrahima kama alivyo. Basi na siku ya Kiyama mtu atakayekuwa na sifa hizi ambazo Mtume atazisema, mtu huyo ni haramu kuingia motoni, na moto mtu huyo hauwezi kumla. Anawazungumza maswahaba zake kama kwamba maswahaba wakamwambia sallallahu alayhi wasallama, akhbirna, tueleze akina nani hao, ili na sisi tuweze kujipamba na sifa hizo. Mtume akawambia, taharumu, moto unakuwa haram ala kulli hayyinin layyinin sahalin, kwa kila mtu ambaye mwenye tabia hizi za ukarimu, ana tabia za upole, ana tabia za hurma. Ndiyo mtu gani huyo? Hayyinin, maana yake ni mtu laini, na hiyo lainin kama atfu bayani, mtu laini, hana makubwa, hana vikwazo. Sahalin, mtu mwepesi, anachukulia hata kama umemkera, e bwana, nimekuja tafadhali, najua nilikukwaza bwana. Hapana, usiwe na wasiwasi. Kama ile kesi ambayo Abu Bakar aliwazungumza akina Bilali na wenzake. Baadaye alipokwenda kwa Mtume Abu Bakar akasema, ikabidi Mtume amwambia, inawezekana umewakera hawa wenzio. Abu Bakari alirudi haraka kwa Bilali na wenzake kuja kumtaka radhi, kwa kuwa akina Bilali na wenzake ni watu hayinin layinin sahalin, wakamwambia hakuna matatizo ya Abubakar. Mtu asiwe hata anakuja mtu kukunasihi, mimi kwa hili sikubali tena. E bwana, tafadhali, kanituma fulani nije kukuomba bwana, usimuangalie yeye, niangalie mimi ndugu yako. Hapana, kwa hili mimi sikubali. Muislamu hawi hivyo. Tumefahamiana eh? Tayib, rawahu Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Hibban. Baada ya mlango huo tunakwenda katika thawabu man satara aurata akhihi almuslim. Mlango utaelezea thawabu ya mtu ambaye atakuwa na tabia ya kuona aibu ya mwenzake akamstiri. Sisi leo kila unapojua mwenzio ana aibu fulani, ndipo unapogeuka wewe nipashe wa kulitangaza jambo lile na aibu ile, unaona fahari. Kumbe Uislamu unakutaka wewe umstiri ndugu yako Muislamu ambaye umegundua aibu yake. Ndiyo mlango unavyotuzungumza. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, la yasturu abdun abdan, haitokei mja kumsitiri mja mwenzake fi dunia, hapa duniani, kajua aibu kasoro ya mtu fulani, amejua huyu mtu ana kasoro fulani, yeye akaistiri aibu ile, illa satarahu Allahu yaumal qiyama, isipokuwa huyo naye atastiriwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama na yeye Allah atamstiri. Rawahu Muslim. Leo sisi hata hao wanaoitwa wanawazuoni wetu, ikitokea bahati mbaya mmoja katika hao hao wanawazuoni wetu Labda kakosea mahala kiirabu, labda kakosea mahala fulani. Basi hata kama yule mwanawazuoni mwingine alitaka kumuelekeza, hatumii ile busara angalau ya kumtafuta au kumpigia simu, ndugu yangu, we ulisomesha mahala fulani, mimi sijajua kiirabu pale, wewe umepita irabu ya watu wa Kaufa, umepita irabu ya watu wa Basra, pale umepitaje? Mboni mimi sijapaelewa. Mimi nilivyofahamu ilikuwa irabu yake 1 2 3. Ah, baba itakuwa na mimi sabaqul lisani, pale nitangulia hapo, basi anamstiri. Lakini ndipo atakapokwenda kukodi waandishi wa habari, leo tuna radi kuhusu Shahrani, hajui nahau, hajui sarfa, hajui balagha, hajui bayani, hajui badii, hajui mantiki, hajui arudhi, atakashifiwa hapo. Sasa unajiuliza madhumuni makubwa kwamba huyu asiaminiwe, huyu asifatwe, au huyu asisomeshe tena, au unachokusudia nini? Uislamu hautaki hivyo. Hata kama mwenzio kakosea, maana yake unatakiwa umpe taarifa, umfate au umwite. Ndio Uislamu unavyotaka. Hadithi yetu ya pili, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasema Mtume, man nafasa, mtu mwenye kumuondoshea, am muslimin, kumuondoshea na kumuwekea mbali Muislamu, kurbatan, tatizo. Muislamu yoyote atakayemuondoshea ndugu yake tatizo, min kurabi dunia, katika haya matatizo ya kidunia. Kwa mfano tu anataka kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, si mambo ya kidunia hayo eh? Wewe kwa kuwa una njia nyepesi ya kumsaidia apate, msaidie, unamuondoshea tatizo, kwa sababu sasa hivi shughuli zote zimefungika na Mzanzibari mkazi. Kama ili wewe mtu apate Mtanzania na wewe una uwezo wa kumsaidia, ni suala la kidunia. Lakini sasa hivi huwezi kufanya lolote kama huna kitambulisho cha Mtanzania. Muepesishie hilo tatizo limuondoke. Likimuondoka hilo tatizo la kidunia, wewe atakuondoshea Mwenyezi Mungu matatizo ya siku ya Kiyama. Nani unafikiri atakayefaidika? Utakayefaidika ni wewe utakayeondoshewa matatizo na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tuko pamoja? Waman yassara ala muslimin, na mwenye kumfanyia wepesi Muislamu, ana uhitaji wa jambo fulani, lakini yeye anaweza kufanya mipango lile jambo likapatikana kwa uwepesi. Mtume anasema fi dunia yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mambo yake mtu huyo duniani na akhira. Ukiwafanyia wenzio wepesi, utaona na wewe umepenya hapa, umefanikiwa, umepita hapa, umefanikiwa, umepita hapa, umefanikiwa. Unaweza ukamshangaa mtu anapanda anapanda kama maskhara, kwa sababu ya kuwasaidia wenzake, na yeye Mungu anamsaidia. Hata hizi pesa hizi mali hizi, ukiangalia hadithi ya Bwana Mtume inavyosema, Mungu huchukua mali akampa mtu kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Kwa hivyo watu wengine wanapokuja kuomba msaada kwako, kawaelekeza Mungu hao ili uwatatulie matatizo yao. Usipowatatulia, ndio Mungu anazichukua pesa zile anakwenda kumpa mwingine atakayewatatulia matatizo yao watu.
Vivyo hivyo katika uongozi, Mungu anaweza akakupa uongozi wewe kwa madhumuni wewe uwasaidie watu. Atakapokupa uongozi ukajifanya sasa Mungu mtu, hata kama mwaka inayokuja 25 ukatumia milioni 500 ili urudi katika kiti chako, Mungu anakupiga chini piu. Kwa sababu gani? Ulipokuwa na ile nafasi uwasaidie watu, wewe ulijigeuza kuwa Mungu mtu. Kwa hivyo Mungu akikufanyia jambo lolote, kupitia jambo hilo wafanyie sahala wenzako, na wewe Mwenyezi Mungu atakusahilishia. Tayib, wallahu fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu yuko kuwasaidia au kumsaidia mja. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kuwa huyo mja yeye anamsaidia mwenzake. Wewe ukimsaidia mwenzako, Allah anakusaidia wewe. Bila shaka wewe ndio unayenufaika zaidi.